Sasa unasikia mimi naonaje? Huyu manager wa Karangu usikii saa angechukua tu tenje yake leo, ama kama ni yeye amemadvise aingie hiyo live, usikii sasa amechoma juu hakuna kitu yenye Karangu amesema kwa hiyo live yake. Sasa Ubazenga amepiga live ya karibu 24 minutes na hiyo live ameongea less than 5 minutes, zile mingi ndiye amekuwa akicheza ngoma. Na kwanza alifungua akapatia wasee disclaimer ati kwa hii live sijakuja kutafuta sympathy, na kwa hii live sijakuja ati sasa nimekuja sasa mnitusi ile vizuri, nataka sana niwapatie dakika 2. Alipatia dakika 2 akafika mahali ako na matusi ni kibao, akapatia na dakika zingine 5. Na alikuwa anasema aje that kuna watu wanamuita sympathy seeker, kuna wengine wanamuita narcissist. Sasa alikuwa zile za wewe kama hujaita brother yako narcissist, ama hata wewe mwenyewe hujui kama wewe ni narcissistic, hiyo jina by the way inaweza tupita pita. Sasa yeye amesema aje ati kitu ilikuwa imemleta kwa hiyo live yake ni kuclear tu vitu mbili, na hizi vitu mbili amesema, ya kwanza amesema hivi, alafu ya pili akasema opposite ya hii. Aya, kitu ya kwanza amesema aje that yeye kama Karangu hatawahi discuss anything kujihusu yeye online. Yeye, watoto wake ama hata mabibi zake, hata iongea kitu kama hiyo. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili akasema ati yeye pia kuna siku atabonga, na siku atabonga wase wata realize that wamekuwa wakimtusi yeye badala ya kukua wanatusi huyo mtu mwingine. Sijui kama una get. So unapata hii side anasema hivi na hii anasema hivi. Karangu mzee, kuna place umesema that sisi tumekusoma kama kitabu ati tunajua kila kitu kukuhusu. Hakuna mtu amekusoma, wewe ndio umekubali tukusome mzee, kwa sababu kila kitu yenye unapost kwa page yako wewe mwenyewe ndio unajua. Hebu angalia Karangu, mtu kama Churchill. Churchill hatujui anything else beyond Churchill show kwa sababu hajatupatia anything yenye tutasoma. We mzee, jana ulipost hata Valentine's ya mpoa wako. Sasa we mwenyewe unaona wewe ndio unatusomesha hiyo kitabu. Lakini sasa hata nyinyi mnakuanga na mbaya mbaya. Sasa mbona mlikuwa mnauliza Karangu mambo ya filters kwa hiyo live yake ati leo ni kama filters mazee ni kama zimekataa kuingia mboka. Sasa kwa hiyo live Karangu amekuwa anaambia wasee juu hata watu wengi wenye wanamtusi hata anashangaa. Like unajua kama msee mwenye ana creating content kuna matu time inafikanga unatusiwa juu the worst thing mtu anaweza kutusi ni poko ama labda akutusi na mokoro wako, haizi enda past hapo. Na ukishafika place yenye unaweza absorb matusi kaa hizo unaweza piga tu shughuli, but sawa chani hiyo part sio important. Sasa Bazenga alikuwa anasema ati ile energy yote yenye watu wanatumia kumtusi watumie hiyo energy kupanga wanatengeneza makeja zao, kwa sababu hiki kama ni kwa mtaa yake yeye mwenyewe ataitengeneza. Well, Karangu mzee, mimi kitu ningekwambia ni usidiscuss hizi vitu tena online, hata usiingie live ingine mazee. The more unaendelea kuingia live, the more sasa kama haungeingia live mimi singe create hii video juu singepata kitu ya kubonga. So inamaanisha wewe ndio unapatia wasee kitu ya kubonga, unacheki. Lakini big up mzee, endelea kuzileta ndio si tubonge lakini. Sasa unasikia mimi naonaje? Huyu manager wa Karangu usikii saa angechukua tu tenje yake leo, ama kama ni yeye amemadvise aingie hiyo live, usikii sasa amechoma juu hakuna kitu yenye Karangu amesema kwa hiyo live yake. Sasa Ubazenga amepiga live ya karibu 24 minutes na hiyo live ameongea less than